Ndani ya msafara ule kuhakikisha kabisa wanaenda kuishangilia timu yao kwenye mchezo dhidi ya El Merreikh. Yuko hapa atafunguka mipango ya safari iko vipi, lakini mategemeo yao kama wanayanga yako vipi kwenda kumvaa El Merreikh. Makame, mambo vipi?
Aya bwana, poa kabisa. Inakuwaje?
Safi, mambo yanaendaje?
Mambo kama kawaida, heri kabisa.
Heri. Ile siku ambayo tuliisubiri kwa hamu imewadia, mnasafiri kwenda Rwanda. Kwanza tuanze, mko sawa kila kitu?
Yeah, of course, yeah. Watu wote waliopo hapa ina maana wako sawa. Kwa hiyo ni watu wengi kama unavyoweza kuona, muda wa safari bado, lakini watu waliofika hapa ni wengi kabisa, wanatosha kuanikiza nje ya uwanja, lakini pia kuwafanya El Merreikh kuwa dhaifu zaidi kupitia mashabiki. Kwa hiyo mashabiki hapa ni wengi na sisi tumejipanga, hatuendi kule kukaa, tunakwenda kushangilia. Mashabiki ambao wameweza kujitoa kwenye timu ni wazi hawaendi kukaa, wote tunakwenda kushangilia, na vibe letu wananchi inakuwa ni kubwa sana. Nadhani hakuna mashabiki wenye vibe kubwa hapa Tanzania kama mashabiki wa Yanga, lakini pia sisi tunajifananisha kama mashabiki wa Liverpool na Uingereza, mashabiki wa Liverpool ndo mashabiki wenye vibe kubwa. Kwa hiyo kwa wingi huu uliopo hapa bado wale ambao wanatokea kwenye mikoa mikoani Morogoro, Geita, Mwanza bado hatujaungana. Tukikutana kule itakuwa ni balaa zito sana kwenye uwanja ule ambao tutachezea mechi yetu kule Rwanda.
Makame, mnaenda kutafuta kufuzu hatua ya makundi, hatua ambayo hamjaifikia kwa muda mrefu. Nyinyi kama mashabiki, kwanza nini ambacho mnakitamani kupata kwa wachezaji?
Kwanza sisi kama mashabiki tunatamani timu ifuzu kwenda hatua ya makundi. Na sisi tunachotaka kujivunia ni kwamba tunataka kuwa sehemu ya watu ambao tumechangia kufuzu hatua ya makundi. Kwa hiyo kila shabiki unayemwona kabeba begi ni wazi anataka kuwa sehemu ya historia kwamba tulikaa miaka zaidi ya 25 bila kuingia hatua ya makundi. Tukaja kuingia mwaka 2023. Na mimi nilikuwa sehemu ya timu iliyosafiri kwenda Rwanda kwa ajili ya kupambana na El Merreikh. Kwa hiyo hicho ndio kitu kikubwa cha kwanza ambacho tunakiangalia. Alafu kitu cha pili ni wazi tunataka tutoe rekodi mbaya ambayo tunayo mpaka sasa hivi kuto kuingia hatua ya makundi kutoka mwaka 1998. Haya mambo yamekwisha. Yanga imeshavunja rekodi nyingi sana. Hata visasi tumeshalipa kwa timu ambazo zilikuwa ni miamba, zilikuwa zikifika Tanzania zinashinda. Timu kama TP Mazembe ni timu ambayo ilikuwa haijawahi kufungika kabisa hapa Tanzania, lakini Yanga tumeweza kuifunga nje ndani. Yenyewe imewahi kutufunga nje ndani, tukalipa kisasi mwaka huu. Kwa hiyo nadhani hata El Merreikh sisi hatujawahi kumfunga kabisa. Tumecheza mara sita, mechi sita, tumesuluhu mara nne, tumefungwa mara mbili. Kwa hiyo hiyo rekodi kwetu sio mbaya sana mpaka itatutisha. Tukikumbuka tulichomfanya Mazembe, tunaona kabisa huyu ataenda kupigwa mara mbili yake. Kile kichapo alichokipata Mazembe, huyu El Merreikh safari hii atakwenda kupata mara mbili ya kile kipigo ambacho tulimpa TP Mazembe. Kwa hiyo nguvu ni kubwa, morali ni kubwa kuanzia nje ya uwanja mpaka ndani ya uwanja. Nimesikia baadhi ya wachezaji wao wanasema bana, wamejipanga vizuri, wametuita mashabiki. Sidhani kama Pacome anaweza katuita Rwanda hivi hivi. Lazima kuna kitu cha ziada ambacho wanajua nini atakifanya, na sisi tunatamani wafanye wachezaji. Nafikiri tuko lengo letu ni moja, kuanzia wachezaji, viongozi na si mashabiki. Lengo letu ni moja, lazima tukashinde magoli zaidi ya matatu kule.
Makame, sio siri, ni ngumu sana kucheza hizi hatua za kwanza baada ya hatua ya awali. Tunafahamu kule hatua ya awali tunapangiwa na timu ambazo kuna wakati japo tunaheshimu ni klabu bingwa, lakini uwezo wake, mfupa wake sio mgumu ukifananisha na sisi. Tunaenda kwenye hii hatua, El Merreikh ni timu ambayo ni zoefu kwenye hayo mashindano. Msimu uliopita wametoka kucheza group stage ya Champions League. Msimu huu wanatafuta kuandika rekodi ile ile ambayo wamefanya mwaka jana. Uone kwamba inaweza kuwa ni kikwazo kwenu?
Umeuliza swali hilo kwa sababu Yanga tuko Tanzania nafikiri, na wewe uko Tanzania na watu wengi wako wa Tanzania hawapendi kuthamini vya kwao. Ule mpira tunacheza Yanga Afrika ule kwa hapa Afrika unakuta uko Mamelodi. Yaani ule mpira ambao tunacheza Yanga kile kiwango, nakwambiaje, ule mpira ambao tunacheza sisi ya kwa hapa Afrika, ule mpira unachezwa na Mamelodi peke yake na Yanga.
Hata Al Ahly mwenyewe acheze.
Kwa hiyo nadhani Mamelodi angekuwa anacheza kama anavyocheza Yanga, sifa zingekuwa kubwa sana. Au tuchukulie El Merreikh ndio timu ambayo ingekuwa imetoka kucheza CAF Confederation Cup final.
Nadhani maneno ingekuwa yanazungumzwa mengi sana hapa Tanzania, lakini kwa sababu ile fainali tumecheza Yanga, watu wengi wanachukulia ni rahisi. Lakini niwaambie kitu kimoja, ile michuano ambayo sisi tulicheza fainali ndio hiyo Azam ametoka raundi ya kwanza kabisa. Hiyo michezo ambayo sisi tumecheza fainali ndio michuano ambayo Simba aliwasha moto, alikoka moto uwanjani kule South Africa. Nafikiri wote mnakumbuka, akapigwa faini ya uchawi. Ndio ile michuano. Kwa hiyo mimi nasema ile michuano ni migumu sana. Yanga tumetoka fainali, tupewe heshima yetu kwanza. Nafikiri hata El Merreikh wanajua wanakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kucheza fainali ya CAF Confederation Cup. Sio rahisi na sio kila timu inaweza kufika huko tulikofika sisi. Kwa hiyo sisi ndo tishio Afrika. Kwa sasa hivi timu tishio kabisa Afrika ni Yanga. Na ndo maana unaona timu zote zilizopo, mataifa yote yanayoshiriki michuano ya CAF yote imeshiriki kuichunguza Yanga, kuifuatilia Yanga, na ndio maana Yanga ameongoza kwa kuangaliwa zaidi Afrika. Nafikiri kwa hapa Tanzania yeye ndo wa kwanza, sijui kwa Afrika ni wa kwanza ya Afrika nzima, ya Afrika nzima Yanga ndo. Unafikiri kwa nini? Ni kwamba mataifa yote yanavutiwa na Yanga na mataifa yote yanayogopa Yanga. Ndio maana unayemwogopa lazima umchunguze anafanya nini. Kwa hiyo sisi tunachunguzwa zaidi kuliko timu yoyote Afrika. Hicho kitu lazima watu wajue. Hata El Merreikh wanatuchunguza kama wanavyotuchunguza Al Ahly, kama wanavyotuchunguza Wydad Casablanca. Kwa hiyo Yanga tupewe heshima na kuangaliwa sana ni kwa sababu ya ubora wetu. Hauwezi tu kukaa unaanza kuitafuta Simba, uitafute kwa lipi? Wakati unajua kabisa Simba itakwenda kuishia robo finali. Lakini watu hawajui Yanga ubora wake uko wapi. Kwa sababu wamebeba watu ambao walikuwa wanaamini labda pengine ndio walikuwa wanasababisha Yanga ifike kule finali. Lakini moto unaowaka sasa hivi ni tofauti na ule, umekuwa mkubwa zaidi. Kwa hiyo watu wanazidi kuangalia hawa watu ni bora upande gani, tukija kukutana nao tufanye nini? Hayo ndio mambo ambayo wanajadili na ndio maana tunafuatiliwa zaidi Afrika.
Makame, wakati mkiwa mnaelekea Rwanda usiku, vimetoka vile viwango kutoka shirikisho la historia na takwimu la mpira ulimwenguni, ambapo Young Africans kwenye ile listi kwenye vilabu bora barani Afrika yuko namba 3 nyuma ya Al Ahly, Wydad Casablanca. Kakaa pale mwananchi wanyama Simba hatujamuona kwenye ile listi mpaka namba 10.
Yeah.
Makame, hii maana yake ni nini?
Kwanza maana hii ni kwamba ndio maana niliongea awali kwamba Yanga tunaiona ya kawaida kwa sababu sisi tuko Tanzania na yenyewe iko Tanzania. Lakini kama hii Yanga ndio ingekuwa inachezwa, labda hii timu ingekuwa Sudani, hii timu labda ingekuwa kule South Africa, nafikiri tungekuwa tunaiweka kwenye level ya juu sana. Haizungumzwi kwa mazuri, yanazungumzwa mengi mabaya na watu wasiopenda mafanikio ya timu. Lakini ukweli ni kwamba Yanga sasa hivi ndio timu bora Afrika, na ubora huu utadhihirishwa kwenye huu mwaka ambapo tunakwenda kuvunja historia mbaya. Tunataka tuingie group stage ya kwa sasa hivi, na tukiingia sisi tunaingia miguu miwili na hatuna show mbovu, na kila mwaka nadhani tutakuwa tunaendelea kuiona Yanga hatua ya makundi, Yanga fainali. Ndo Yanga ilivyo, ikiingia imeingia. Kama msimu uliopita tulicheza fainali na msimu huu tunataka fainali tena, na tunaweza kufika kwa sababu tuko vizuri kwa uwezo wa Mungu. Kwa hiyo nadhani hao ndo Yanga na sisi ndo klabu kubwa, na tunaombeni miaka miwili tu au mitatu huko mbele mtakuja kuona Yanga ni nani Afrika.
Mmekuwa mkimchabanga Simba sana kwenye mambo mengi mengi. Hivi karibuni zilitolewa zile takwimu za vilabu ambavyo vimefuatiliwa sana barani Afrika. Yanga yuko nafasi ya kwanza, nyama Simba akiwa doro. Leo tuna hivi viwango vya shirikisho la mpira na historia na takwimu vimetoa hivi viwango, Yanga nafasi ya 3, Simba doro. Vipi hii bato ya kusema kati ya Simba na Yanga nani mkali tunapaswa kuimaliza sasa?
Haipaswi iwepo kwa sababu hauwezi kuwazuia watu kuongea, ila kiukweli ni kwamba Yanga ndo timu bora kwa sababu haitabiriki itaishia wapi. Lakini Simba hata ukitabiria mazuri zaidi, mazuri kweli kweli, unajua kabisa atakwenda kuishia robo. Lakini Yanga huwezi kumtabiria ataishia wapi. Hata wewe nikikuuliza swali sasa hivi Yanga ataishia wapi kwenye michuano ya kimataifa, huwezi kuniambia kwa sababu utaogopa aibu baadaye. Ila Simba unajua kabisa akicheza vizuri sana atakwenda robo. Amepata advantage ya COVID. Kipindi kile timu zilikuwa zina uwekezaji, timu zilikuwa zimeporomoka kiuchumi, bado akaendelea kuishia robo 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 mpaka sasa hivi bado anaishia robo. Sasa hii timu haiwezi kuchunguzwa kwa sababu daraja lako na nalijua wewe utakwenda kuishia wapi. Kwa hiyo nani akufuatilia wakati unajulikana wewe upo hivyo? Lakini timu ambayo haijulikani kama Yanga Imekuja kipindi ambacho timu zimeamka kiuchumi, yenyewe ndio imepenyeza, imekwenda kufika fainali michuano mikubwa barani Afrika. Sasa unadhani kwa nini usichunguze? Timu nyingi zinachunguza Yanga na sasa hivi yuko klabu bingwa. Kwa hiyo hakuna timu ambayo inakaa haichunguzi Yanga inafanya nini kila siku mazoezini, zile picha wanazifuatilia kila siku maendeleo ya timu. Na huo ndo maana nzima ya ukubwa. Yaani kufuatiliwa huku ilibidi afuatiliwe Al Ahly, ilibidi afuatiliwe Mamelodi, lakini wale ambao tunaamini sisi ni wakubwa ndo wanatufuatilia sisi. Na maana mpira umebadilika na Yanga tumeleta mapinduzi kwenye mpira wa Afrika.
Nikushukuru sana na nikwambia tu Simba kasafiri na wametuambia wanaenda kumpiga Dynamos 2 au 3 kwake pale pale.
Utabiri upo, utabiri upo na mimi mara nyingi nimekuwa na tabiri. Simba watakwenda kufungwa magoli 3 dhidi ya Power Dynamo kule mechi ya ile kwenye uwanja wa Levy Mwanawasa. Alafu Simba hana bahati na uwanja wa Azam. Hapa atakuja kutoa sare. Simba hawezi kuendelea na michuano ya CAF Champions League. Kwa hiyo atakwenda kuishia Chamazi, historia yake itakwenda kuishia Chamazi, ndoto zake zitakwenda kuishia Chamazi. Mechi ya kwanza atafungwa magoli 3, sijui kwa ngapi, lakini najua ni 3. Hapa itakuja kuwa sare. Kalili tunza hivi vitu afu baadaye utakuja kuniona mchawi, na mimi sipendi kuonekana mchawi.
Bwana, shukrani sana.